Kama utangulizi mlivyosikia ni kwamba mkutano huu maalumu unalenga kuelezea kile ambacho kimesababisha tuwaite hapa. Kikubwa ni kwamba TFF ikiwa ni sehemu ya mpango mkakati wa TFF kwenye maendeleo ya mpira wa miguu, tumeandaa workshop na semina mbalimbali kwa ajili ya wadau wetu ili kuwajengea uwezo. Kwa hiyo tutakuwa tuna semina Zanzibar, tutakuwa tuna semina mbili au workshop mbili, lakini vile vile Arusha napo tutakuwa nazo nyingine mbili, lakini tunatarajia kuwa na nyingine Morogoro mwezi wa 3 mwaka huu. Tutatangaza exactly ni tarehe gani na kina nani watashiriki. Kwa hiyo cha kwanza ni kwamba tarehe 24 tutakuwa tuna workshop kwa ajili ya wenye viti wa klabu za ligi kuu ya Vodacom. Semina hii imelenga maeneo ya utawala bora kwa maana ya good governance. Lakini vile vile washiriki watapata mafunzo mbalimbali kuhusiana na masuala ya kwanza utawala bora wenyewe, lakini masuala yanayohusiana na mambo ya habari ndani ya TFF pamoja na masuala ya sheria. Lakini vile vile tutakuwa tuna presentation kuhusu masuala ya fedha, masuala ya ligi, lakini vile vile kutakuwa kuna masuala yanayohusiana na club licensing ambalo ni eneo muhimu sana katika uendeshaji wa mpira wa miguu hasa katika timu ambazo zinacheza ligi kuu, ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili. Kwa hiyo kama nilivyosema, hiyo itakuwa na wawezeshaji mbalimbali na washiriki tayari wana taarifa kuhusiana na hiyo workshop ya Zanzibar. Lakini vile vile siku inayofuata tarehe 24 tutakuwa na workshop tena na klabu za ligi kuu ya Zanzibar. Hii tutafanya kushirikiana na shirikisho la mpira wa miguu la Zanzibar, na subject au presentation zitakuwa katika eneo hilo hilo ambalo nimelizungumza. Baada ya hapo tutakuwa tuna semina nyingine itafanyika Arusha. Hii itakuwa ni tarehe 28, itawahusu wenye viti wa vyama vya mpira wa miguu vya mikoa ambao ni wanachama wa TFF, na lengo ni lile lile, kuwawezesha kwenda sambamba na mpango mkakati wa TFF. Pamoja na kuwajengea uwezo ni kuhakikisha kwamba wanakwenda sambamba na mpango mkakati wa TFF. Tunajua uongozi wa President Karia mwaka huu unatimiza miaka 4 toka uingie madarakani. Lakini vile vile tutakuwa na workshop na makatibu wa vyama vya mpira wa miguu vya mikoa, tunaita Regional Secretaries Academy, nayo itafanyika Arusha. Kwa hiyo zitapishana, baada ya moja itaingia nyingine. Nayo itazungumzia sana katika masuala ya uendeshaji. Tunajua baada ya mabadiliko ya katiba ya TFF, makatibu sasa hivi wa mikoa wanashughulika zaidi na shughuli za utendaji wa kila siku. Kwa hiyo semina hiyo tumeona ni muhimu sana kwao kuwajengea uwezo, lakini vile vile kuwaimarisha katika uendeshaji wa shughuli zao za kila siku za mpira wa miguu, na wao waingie moja kwa moja kwenye mpango mkakati au waelewe mpango mkakati wa TFF. Toka of course ni mpango mkakati wa miaka 4 kuanzia 2018 mpaka 2022. Kwa hiyo tutaona tuko wapi, tumefikia wapi, action plans zikoje, nini kimefanyika na nini kinakwenda kufanyika ili kukamilisha hiyo. Kwa hiyo mwito wetu ni kwamba hizi seminar na workshops ni muhimu sana, na ndio maana tumesisitiza wale ambao tumewalenga kama ni wenye viti wahakikishe wanafika kwenye hizo semina, kama ni makatibu wahakikishe wanafika kwenye hizo semina. Na hizo baada ya hizo, kama nilivyosema, mwezi wa 3 tumepanga kuwa na workshop nyingine. Hii itakuwa kwa ajili ya watendaji wakuu wa klabu za ligi kuu, tegemea na title zao, wengine wanaitwa ma CEO, wengine ni makatibu wakuu, wengine ma general manager. Hao nao tutakuwa nao semina ambayo hii kusema kweli kimsingi italenga zaidi utekelezaji wa club licensing regulation. Tunakumbuka kabisa kwamba moja ya maazimio ya President Karia pamoja na bodi ya ligi ni kuhakikisha kwamba tunakwenda kwenye utekelezaji wa club licensing regulation kwa 100%.
Kwa hiyo ni workshop ambayo tunatarajia itakuwa nzuri kwa sababu tunatarajia itatoka na maazimio kuhusiana na jinsi gani tunakwenda kutekeleza hayo matakwa ya club licensing kwa 100%, kusudi tusiachane. Ikitokea klabu imekosa sifa au imenyimwa leseni, isiwe swala la kusema ilikuwaje, ni swala kwamba tumekaa tumekubaliana, roadmap ni hii, mpaka muda huu tutakuwa tumekamilisha huo utekelezaji. Kwa hiyo makubwa kwetu yalikuwa ni hayo. Vinginevyo kama kuna maswali kwenye maeneo hayo hayo nayakaribisha sana. Club licensing regulation ya kwetu kwa maana imetoa viwango kwamba wale, of course hii ni shughuli ambayo inafanywa na club licensing bodies za TFF, kwa maana ya kamati ya leseni ya klabu ya TFF na kuna kamati ya rufani ya leseni ya klabu, kwa sababu huko ndiko wanakotuma maombi na wanakuwa granted na hizo license. Kwa hiyo unaweza ukapewa license provisionally kwamba umetekeleza 1 2 3, tunakuruhusu uendelee kucheza ligi, lakini within kipindi fulani huo umecomply na kila kitu. Kwa hiyo tumeona kwamba kwa sababu hiyo ni inategemea na maombi, kila klabu inaomba peke yake. Unapoomba leseni uombi kwamba sisi ni kundi la timu za daraja la kwanza tunaomba leseni ya klabu. Kila mtu anaomba kivyake. Kwa hiyo baada ya kamati ya leseni ya klabu kupitia yale maombi, kuona upungufu uliojitokeza, kuona jinsi gani ya kuwasaidia hawa, ikaonekana kuna umuhimu wa kuwa na hiyo workshop ili watu wajue. Tunajua kwamba kuna changamoto nyingi zinatokea. Leo utakaa na klabu utaendesha semina au workshop, mtendaji mkuu ni huyu na mwenyekiti ni huyu. Baada ya mwaka mmoja ametoka, na akitoka kule akukabidhi nini kinaendelea. Kwa hiyo tukasema kwamba ni muhimu sana kukaa pamoja. Ndio maana tumeanza na good governance, tukae na wenye viti wajue mwelekeo wa TFF, wajue kwa nini tunaendesha haya mafunzo, kusudi tunapowaita watendaji wao kama makatibu, maafisa habari, labda watu wa sheria, watu wa masoko, wao ndo wawe mbele kuwasukuma kuhakikisha kwamba TANAP inakuwa kubwa, wanapata kile ambacho tulichokipanga ili twende pamoja. Nia ni kwamba kusema kweli ikitokea, of course mtu akinyimwa leseni maana yake hawezi kucheza ligi. Of course anakuwa na option ya kukata rufani. Akishinda rufani itategemea nani, lakini hatupendi kuona kwamba tunawaacha watu kwa sababu tu hawakuwa na knowledge ya nini kinatakiwa. Na ndio maana lengo letu kusema kweli, baada ya hiyo workshop kuwe na azimio, tunatekeleza vipi, kwa sababu huko ndo tutajua changamoto ni nini, watu kwa nini wanakwama kutekeleza, ni hawataki tu kufanya au vipi. Na bahati nzuri hao wanao grant hizo license na watakuwepo kwenye hizo workshop.